Ni mazishi ya Joseph Ambalasi aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 91, waombolezaji wakionekana kusononeka mno. Kwa mgeni hata hivyo, huenda akanganywe kuliko na jeneza lililobeba maiti ya mwenda zake. Maiti hiyo hata hivyo imo ndani ya jeneza hili lililo katikati ya umati, umbo lake likiwa sawa na la kabati. Kulingana na wazee hapa, si kila mtu ambaye hupata maziko ya aina hii, ambayo kulingana nao ni ya hadhi ya juu kwa ukoo mdogo wa Angusu.
Kimila yetu ni watu kalishwa. Kwanza mtu ambaye amefanya kama shujaa yule alipigana, tunampatia maarifa yeye, na siku akikaa lazima wamfanye utamaduni.
Ikiwa wewe ni mgeni, bado maswali ni mengi. Ilikuwaje akakunjwa na ilhali maiti huwa imenyooka? Basi kibarua hicho si cha kila mtu, ila kunaye mtu spesheli aliyepewa uwezo usio wa kawaida na babuze kuzungumza na maiti, kukunja mikono na miguu.
Kama mtu anakufa, mimi Francis Adier Choro ndio napeleka kwa nyumba, alafu natengeneza mwili yake, nazungumza kwa lugha yetu, alafu anaitika. Nakunja mkono kwanza, ndio mimi naenda kwa mkuu. Hawezi kunishinda, hiyo ni kitu yetu. Tena hiyo kitu napewa na wazee. Hapana chukua hiyo kitu, hapana chukua mwenyewe, unapewa na wazee.
Ibada ya wafu hapa inaendeshwa na kanisa la Legio Maria. Upande wa kanisa unapomaliza, ni zamu ya wazee kuongoza vijana wa jamii jinsi ya kumzika mwenda zake. Kaburi limechimbwa mbele ya nyumba yake na anazikwa uso wake ukitazama nyumba yake, huku nyeti zake zikiangalia juu, eti kizazi chake kizaane kijaze dunia.
Akiketi anaangalia, anachunga nyumba yake. Mtu mwingine hawezi ingia hapo.
Mchakato wa kumzika aidha umesheheni mbwembwe, na baada ya dakika za kuhesabu kaburi limejaa. Ni zamu sasa ya wana isukuti kufanya wakijuacho. Baadaye ng'ombe dume wanawasili na kuchochewa kukanyaga kanyaga kaburi.
Ng'ombe lazima ichimbe kaburi, tufanye mchezo kinyumbani, wajue huyu ni mwana shujaa.
Wanawake hata hivyo, kulingana na tamaduni za jamii hii, hawawezi kuzikwa wakiwa wameketi, na walio na ujauzito hawastahili kufika eneo la maziko. Alan Ochanda, KTN News.